Yes, alright kabisa, naongea Dazen King Simba wenyekani, mzee wa kung'ata kabisa. Yeah, naitwa mzee wa raha, mzee wa swaga. Handsome boy. Sura ya mapenzi, unajua tena. Mimi ndo yule yule Dazen King Simba kabisa ambaye na happen mitandaoni na kung'aka kabisa na kusema alright, alright. Mimi ndo Dazen bwana. Dazen Dazen, kipenzi cha watu, kipenzi cha mashabiki kabisa. Na sasa mnatambua mimi ndo yule yule ambaye sipingiki. Yaani ukinipinga utakuwa umejipinga mwenyewe. Si unajua tena. Mimi nakupenda wewe shabiki yangu tu, sababu wewe unanifanya mimi na mbonyi na fly na enjoy na kula na shiba na kuwa na nacheka kwa dharau. Yes, yep. Wewe ukiniacha mimi ndo nitakuwa nalia sema shabiki yangu bwana, rudi rudi nisikilize bwana. Si unajua tena. Naomba wewe shabiki yangu subscribe, comment na kulike ili tuweze kituombea wote hapa. Umbea heavy kabisa hapa hapa Relax TV. Yes kabisa. Leo bwana, kilicho happen mitandaoni bwana ni kuhusu Simba yalalamika kwamba imetengwa na FIFA. FIFA imewatenga Simba. Kwa sababu ya nini wanasema hivyo? Kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika na FIFA ambavyo Simba hawashirikishwi. Yaani ninaposema hawashirikishwi kama ametengwa fulani. Na pia unajua kabisa kuna mechi kubwa ya Al Ahly na Simba. Afu kikosi cha Simba kimepungua. Wewe sio poa mwanangu. Kikosi cha Simba kimepungua. Wachezaji watano waenda kuchezea timu zao za taifa kama Inonga hayupo Tanzania najua, na wachezaji tofauti tofauti ambao tunawategemea kwenye kikosi cha Simba hawapo. Wapo wameenda kuchezea timu zao za taifa. Hiko kitu ambacho kimefanya wana Simba wateteleke vikali kabisa na timu kuyumba. Na pia tarehe 20 nadhani unajua sasa tunapokuja kupambana na Al Ahly hapo Benjamin Mkapa, nadhani unatambua kabisa kitu ambacho kinamfanya kocha awaze sana, kwa sababu kuna wachezaji kama watano ambao wote ni vichwa, wote ni chuma, hawapo katika kikosi cha Simba, kitu ambacho kitafanya Simba iteteleke kipindi hiki kikubwa sana. Pia ukiangalia tunacheza mechi kubwa sana kabisa. Dah, oya oya oya, sio poa wanangu. Wanangu wa Simba tupige kelele kidogo, tuseme sisi ni chuma. Yes, tuseme sisi ni chuma, maana tulikofikia sio pazuri, lakini vitu pambane sana. Kwa hiyo inavyosemekana kwamba haitowezekana wachezaji hao kurudi kwa sababu wameenda kucheza timu zao za taifa na lazima wacheze timu zao za taifa. Pia na sisi hapa bidi tucheze na wachezaji wetu wa hapa ili tucheze timu yetu ya taifa. Tuiwe timu yetu ya taifa. Yaani tucheze sisi kama sisi. Umeelewa? Wao Yanga wamesema wamejipanga vilivyo. Sisi Simba sasa tunamteteleka kidogo, ila Mungu atafanya wepesi, atafanya wepesi kabisa. Mwanangu wa Simba usikate tamaa kwa sababu ni mambo madogo madogo. Ila kocha aliahidi kwamba tutawapiga tu Al Ahly kwa sababu tunajiamini vilivyo, na pia kocha amesema amejipanga vilivyo. Lakini habari tufikia mpaka sasa hivi FIFA yaitenga Simba. FIFA yaitenga Simba kutokana na vitu tofauti tofauti vinavyoonekana kwamba Simba kama imewekwa nyuma hivi na FIFA. Unaelewa? Kutokana na sasa hivi tunakuja kuingia katika msimu ambao umefanya mechi nyingi zisimame kwa sababu ya hii ligi ambayo inakuja hapo kuanzia, ambayo inafanywa ufunguzi na Simba na Al Ahly. Nadhani unatambua kabisa kwamba Simba ndo anafungua. Umeelewa kwamba Al Ahly na Simba ndo wanafungua mechi hizo kabisa kwa mwanzo kabisa wa ligi hii ambayo inaanza tarehe 20 pale kwa Mkapa. Si unajua? Na hisi itakuwa siku njema kabisa, siku ya baraka. Simba bwana, wapambane vilivyo bwana. Msituangushe kwa sababu si wana Simba tunataka tuone vitu vikali hapo uwanjani. Sisi mkituangusha itakuwa sio kweli wala nini. Okay, wewe shabiki yangu unasemaje kuhusu Simba? Wewe mwana Simba mwenzangu unasemaje? Mimi napenda sana Simba kwa sababu mimi ndo shabiki yake kindakindaki. Si unajua mimi ndo Simba maji madogo madogo. Yes, Simba kama Simba na kwa mjanja kama mimi, mzee wa heavy kabisa, mzee wa Konki Master. Yes, wewe shabiki yangu mwanamke mwanaume, naomba tupe comment WhatsApp kule ituweze kusomana vizuri. Namba yangu ya WhatsApp nadhani umetambua 0685 100 158. Tuma comment kwa wengi ili niweze kukusoma hapa hapa Relax TV. Unapotuma comment kule mimi rahisi sana kukusoma kwa sababu inakuwa vyema zaidi. Na hapo pia acha comment yako sababu itakuwa vyema na pia zaidi. Okay. Bwana, tunajua kabisa wazi kwamba Simba sasa hivi tupo katika mtihani mzito baada ya kupeleka kikosi chetu kingi kuondoka katika timu zao za taifa. Na pia tunajua kabisa katika timu nyingi wametoa watu, lakini Simba tumetoa watu watano.
Kwa ajili ya kwenda kuchezea timu zao za taifa. Yaani wameitwa kwenye timu zao za taifa. Wachezaji watano hawa wameitwa kwenye timu zao za taifa, na huwezi kupinga sababu wanaochezea timu zao za taifa. Na pia tunashindana kitaifa sasa hivi, sio tena kitimu. Maana tunaenda kucheza Simba na Yanga, sio tunacheza na Mtibwa, sio tunacheza na nani? No, no, no. Sasa hivi tunashindana kitaifa kabisa, na tunajua wafunguzi kabisa ni Simba na Al Ahly. Ni kitu ambacho kinafanya kocha kichwa chake kimuume sana. Ila nasema kocha alisema kwamba anaweza kupambana na kufikia malengo. Na msemaji wa Simba amesemaje? Msemaji wa Simba akasema kwamba japo tumetoa wachezaji watano kwenye kikosi cha Simba, ila tunaamini kwa uwezo wetu na upambanaji wetu na timu yetu sisi Simba ni kubwa, chama kubwa, tunaweza kupambana na kufikia malengo. Yaani tunaweza kupambana na kufikia malengo kwa sababu anaamini kwamba kikosi chake hakiwezi kumwangusha, kwa sababu amejipanga vilivyo kuja kupambana na Al Ahly. Na alisema kabisa kwamba Al Ahly lazima wakalie kutikavu. Naposema Al Ahly lazima wakalie kutikavu, wanamaanisha nini ujue? Anamaanisha kwamba Al Ahly lazima wadondoke chini. Yaani unapokalia kutikavu ni rahisi sana wewe kupiga chini. Kupiga chini maana nini? Ni kudondoka yani. Ukikalia kutikavu nadhani utatambua sababu mtu mzima kalia kutikavu ni rahisi sana kupiga chini. Yaani kupigwa nyingi nyingi, kupiga goli nyingi nyingi. Ndio msemaji wa Simba alisema hivyo. Mimi sipingi kwa sababu bwana yeye ndio anajua timu yake, si unajua? Pia hata kocha naye kasema kwamba anaamini kikosi chake atapambana vilivyo japo wachezaji watano hawapo Simba. Okay. Mimi wako Dazen King Simba wa Nyikani ambaye nakuletea habari moto moto hapa Relax TV. Yes kabisa, mbea mwenzako, mbea heavy kabisa, mbea konki kabisa. Mimi napenda wewe ambao unanisikiliza muda huu. Yes. Wewe shabiki yangu unanipenda. Basi tuseme hivi, mimi bwana sikupingi kabisa. Nikikupinga wewe mimi nitasikizwa na nani? Nikikupinga wewe itakuwaje mfano? Okay. Ili tuweze kuweka sawa kabisa katika channel yetu pendwa ya Relax TV. Wewe shabiki, naomba kwanza, jambo la kwanza, chukua picha ya Relax TV, post kwenye account yako ya TikTok. Chukua picha ya Relax TV, post katika account yako ya Facebook. Halafu sema nakupenda Dazen King. Yes. Narudia tena. Ewe shabiki yangu, nina zawadi nono baada ya kuona picha, umeposti picha ya channel yangu pendwa ya Relax TV katika account yako. Screenshot account yangu ya Relax TV. Screenshot account yangu ya Relax TV, alafu chukua picha tupia kwenye account yako ya Facebook, Instagram au TikTok. Najua mimi si mtu wa mitandao bwana, nitakutana na wewe. Na unapokutana na wewe nitakuletea pongezi zako hapa hapa na nitakusoma jina lako fulani bene fulani. Nashukuru sana kwa kuposti account yangu ya Relax TV. Yes, mimi nataka nijue shabiki yangu kweli, basi fanya kama screenshot hapo, alafu post katika Facebook, TikTok au Instagram. Ninapokuona mwanangu na kufuata inbox na nakwambia wewe ni mtu wangu wa nguvu, wewe mzee wa vyede kabisa, wewe ni alright. Nakupenda shabiki yangu ambaye unanisikiliza time hii, nasema unajua utafanya tu subscribe, comment na like ili mambo yatakuwa vyede. Vyede. Nasemaje? Ni asubuhi njema kabisa, nakupenda.